Sawa, watu wa Mungu, tunateseka kwa sababu akina Msigwa na akina Maria hakuna upendo. Ndio maana figo zinasumbua, bodaboda imepotea, Kwa sababu nyumbani hakuna upendo. Ni maisha. Ibada zetu ni za imani. Kiwekeza imani, hakika Mungu uliyemfuata mara hapa atakusikia. Na waomba. Hii ni Injili ya Agano Jipya ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hii Injili inakwenda na inaambatana na imani. Bila imani Kristo hakuna kitu kwako. Amini kwa Yesu ni Masia. Amini kwa Yesu ni Kristo. Amini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Alikufa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Amini katika ule ufufuo alikuwa anatimiza ahadi ya Baba kwa ajili ya kwetu. Ukiweza kubeba hiyo imani yenye ahadi kwa ajili ya matatizo yetu, hakika Kristo ni dawa, Kristo ni daktari. Hii ni huduma, hii ni kliniki. Hapa hatujaja kuzikana. Na adui wa hii Injili ni mila na desturi. Je, wewe uko Mtira umeacha mila na desturi? Usiitike kwa sababu na kiitikio. Kuwa serious.
Nipo Nipo serious.
Hapa ni kwa Kristo. Hapa ni kwa Kristo. Beba imani. Kibeba imani kuna faida kwako. Beba imani. Dawa pekee ni neno. Ondoa udini, ondoa udhehebu. Kristo hana dini, si dhehebu, si jengo. Yeye ni neno, yeye ni roho. Mungu ni neno na sauti yake iko kwenye neno, na dawa itakao kuponya ni neno. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Huo moyo wako Mungu anauhitaji kusudi la kufanywa kwa huo moyo. Kristo anahitaji kukaa humo, sio uchafu mwingine. Wala si wanyama. Mekanyaga hii madhabahu ni neema. Mungu anaitaka hiyo roho yako.
Kuna kitu anataka akifanye. Tumekutana mahala hapa kwa sababu sisi ni wenye dhambi, kwa sababu sisi tuna matatizo. Haya matatizo yanaponywa kwa neno, kwa imani. Njia ya msalaba ni maarifa. Mwambie jirani yako, njia ya msalaba ni maarifa. Mwambie tena.
Njia ya msalaba ni maarifa.
Haleluya. Bila Kristo watu wa Mungu hatutoboi chini ya jua. Hatuponi. Tupo katikati ya mbwa mwitu. Huku wanataka, huku wanataka, huku wanataka, huku wanataka. Wanatuhitaji ili watumalize. Nani wa kutusaidia? Ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Anakaa wapi? Anatakiwa kukaa kwenye moyo wako, kwa kuwa yeye ni roho. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Ujumbe wa leo, moyoni mwako. Tunaendeleza hivyo hivyo, andika tu hivyo hivyo, moyoni mwako, sio kwangu mimi, mwako wewe. Maana sio kaandika hivyo tena, sio kwangu mimi, moyoni mwako wewe. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Ibada ya namna gani ambayo unataka ifanyike moyoni mwako? Ni ibada ya namna gani? Na ni nani atakayeongoza hiyo ibada moyoni mwako? Mungu anautaka moyo. Huo moyo wa kwako umevamiwa, ndio maana uko hapa. Si salama. Sawa wa Mungu. Moyo wako si salama wewe. Tukiweka kioo kwa sasa, wanyama tutakaoona waliovamia huo moyo ni hatari. Ni hatari. Wamezunguka moyo wako. Upumui. Kila ukimtaka Kristo nataka udini. Kila ukisogea kwa Kristo miungu hiyo. Kila ukipumua mizimu hiyo. Huo moyo. Nishaanza kufundisha kuhusu moyo kwamba ni kiungo ambacho kiko kwenye mwili, lakini Mungu alikifanya kwa kusudi kikae kwenye huo mwili. Na kusudi mojawapo niliwafundisha kwamba Mungu anataka aketi ndani yake. Maanake Mungu ndiye mhitaji, anapatikanika kwenye moyo wako, ambaye yeye ni roho. Niliwaambia kwamba kuna utofauti kati ya moyo na nini na roho. Na nikawafundisha kwamba moyo wa kwako ni hekalu la Mungu. Kama moyo wako ni hekalu la Mungu, jue kwamba moyoni mwako unahitaji uwe na ibada zinazomhusu Mungu, sio ibada nyingine. Lakini nikafundisha kwamba huo huo moyo wako ni kiwanda cha shetani. Shetani akitaka kutengeneza dhambi ya kila aina, uchafu wa kila aina, anatumia moyo wako. Naomba uwe makini sana.
Naomba uwe makini. Je, wewe huo moyo unataka kumpa nani? Au umempa nani? Umeruhusu liwe hekalu la Mungu ili ibada za Mungu zifanyike ndani mwako, au umeruhusu kiwe kiwanda cha shetani ili dhambi izalishwe ndani mwako? Maana unakubali moyo wako kuruhusu kuwa we agenti wa injili ya Kristo? Ulize jirani yako, umekubali hilo kuwa?
Ajenti wa neno la Mungu.
Anasemaje jirani yako? Hajakubali. Kama hujakubali huo moyo, mwachie Mungu wa Israeli. Mwachie Mungu wa Israeli kama kusudi lake la kukuumba wewe. Alikufanya hivyo ili yeye ajifunue kwa kupitia moyo wako. Kwa hiyo tabia za mwili, shida, dhiki ulivyovibeba moyoni mwako havistahili. Naamini moyoni mwako umeruhusu Roho wa Mungu wa kweli aliyemfufua Kristo, ambaye leo atawisha uhalisia wa maisha yako. Maanake shida, dhiki na matatizo leo ukiwekeza ukajiungamanisha kwa imani, vitakuachilia. Sawa kwa Mungu. Amini, ondoa mashaka. Luka 19. Luka 19. Nyinyi mmekuja na Biblia? Hakuna. Roma. Kule kwetu kulikuwa na kijiji kinaitwa Roma. Alafu kijiji cha mbele yake kinaitwa Italy. Alafu mwenyekiti wa kile kijiji anaitwa Padri. Na wanaoishi wote pale wao ni wa Roma. Sio wanaishi Roma. Watu wa Mungu hatuponi bila neno. Usidanganye mtu. Nasikia. Tuache injili za mazoea. Tuache injili za mazoea. Kinachoponya hapa ni neno. Sasa kama huna neno umefuata nini? Luka 19 anzia 45. Anzia 45.
Nitasoma Luka 19 mstari 45.
Amina.
Akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara
Tulia. Akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale ambao walikuwa wanafanya biashara. Sio? Akaingia wapi?
hekaluni,
Akaanza kufanya kazi gani?
kuwatoa
Waliokuwa wanafanya biashara ndani ya nini?
ya hekalu
Moyo wako ni hekalu. Naomba kwa utulivu. Moyo wako ni hekalu. Huyu Yesu alimaanisha kitu kimoja kikubwa sana mara. Ukiwa mwilini hutamwelewa. Sasa Mungu, ibada zangu mnazijua, nilivyotumwa ni ibada za rohoni. Mwanzo tumesema moyoni mwako ni chumba cha nini?
cha ibada
Maana anayeishi ni nani?
ni Yesu Kristo.
Maana ni hekalu hilo. Yesu alipofika kwenye ile hekalu la kwako, alikuta watu wanafanya biashara, mwinjilisti. Hekaluni mwako watu wanafanya biashara.
Je, ni halali?
Hapana, sio halali.
Sio halali.
Amina.
Muulize jirani yako, kwenye hilo hekalu lako ni halali kufanyiwa biashara? Anasemaje huyo jirani? Anasema
Halali.
sio halali. Kwa hiyo kazi ya hilo hekalu tumesema ni nini? Kufanyia ibada. Ibada gani? Tukikuta watu wanafanya biashara tufanyeje? Wote waliokaa kwenye moyo wako lazima waondoke. Haleluya.
Amina.
Hao ndio wafanya biashara hao. Hao ndio wafanya biashara wewe. Naomba unifuatilie vizuri. Injili zangu mimi ni za rohoni. Sawa? Ni za Kristo. Kristo aliingia kwenye ile hekalu la kimwili, akawakuta watu wanafanya nini? Lakini alikuwa ni maandalio ya ibada rasmi ya ufufuo wa kwake. Mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa?
Amina.
Yalikuwa ni maandalizi ya ibada ya ufufuo wa kwake, ambazo ni ibada za wapi? Za rohoni.
Za rohoni.
Kwa hiyo hekalu leo tunaolitazama leo hii kwa kupitia injili ya Yesu kabla hajaitwa Kristo, ni ile injili ndani ya hekalu la rohoni. Kuna watu wanafanya biashara ndani mwako. Ndugu zangu, kuna watu wanafanya biashara humo. Wakatae. Yesu anataka kuingia. Na anapoingia kwa sasa hivi atawafukuza. Sio utachukia. Endelea mtumishi.
46. Akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Imeandikwa. Tulia. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa ni nyumba Moyoni mwako ni chumba cha ibada.
ya sala.
Naomba mnielewe. Mimi nimeleta injili ya rohoni. Hekalu linaloongelewa ni hilo. Unajua mimi huwa wananinukuu tofauti. Hivi injili kesho ikiruka tena live watu wataanza kubisha. Mtume yule anapotosha watu. Mimi sipotoshi. Haya ni mafunuo. Hii injili ni agano jipya ya ufufuo wa Yesu Kristo, yenyewe ni ya rohoni. Narudia tena, ili neno Yesu aliingia kwenye hekalu, hekalu la mwilini ambalo ni jengo. Ndani ya lile jengo aliwakuta watu wakifanya nini? Biashara. Lakini alikuwa ni maandalio ya hekalu halisi la Mungu ambalo liko moyoni mwako. Nimefunuliwa niwafundishe. Mwenye kuamini aamini, ataona faida yake. Usiyeweza kuamini utasubiri hapa tusifanye biashara. Kumbe wafanya biashara halisi umekaa nao ndani wewe mwenyewe. Rudia tena 46.
46.
Amina.
Akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala,
Akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, ninyi
lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Nawaambia leo waliomo ndani lazima waondoke. Hilo sio pango la wanyang'anyi. Amini. Aliyekaa sio mahala pake. Yaani aliyekaa ndani sio mahala pake wewe. Roho ya uzinzi lazima itawanyike. Hasira lazima aondoke. Miungu na mizimu lazima irudi kwao. Haleluya. Mungu alimaanisha, Kristo alimaanisha. Watu wa Mungu, tuondoke mwilini. Turejee wapi? Tukirejea rohoni, kuna kitu tutapata. Leo hakuna matokeo ya utabibu Kristo, ni kwa sababu tuko mwilini. Nadhani leo ndio mtanielewa vizuri kwa nini wanasema tuondoke wapi? Mwilini. Turejee wapi?
Rohoni.
Asili yake ndio hii.
Uliumbwa kwa kusudi maalum, kwa sababu ya ibada maalum. Ni mahala ambapo Mungu anatakiwa kujitukuza. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Nani uliyempa nafasi? Hapo ni pazuri sana mtumishi, rudia.
46.
Amina.
Akiwaambia imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Akiwaambia imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Tulia kwanza. Nyumba yangu, Mungu huyo. Maana yake kuumbwa kwako kusudi, sio ili unaoishi wewe. Watu wa Mungu, hatujaumbiwa hizi ibada tulizonazo mnazoziona. Lakini kama umeamua, nani wa kumpa nafasi? Kama ni Mungu aliyekuumba kwa mfano wake, moyo wako unatakiwa kae yeye. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Endelea.
Lakini ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Lakini nyinyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Tulia. Ni akina nani hao wanyang'anyi? Tumeruhusu sisi wenyewe, wajomba, bibi, shangazi, adui wa mtu, adui wa mtu, miungu, mizimu inaokutesa, inaokusumbua, mahala ilipokaa ulipoiruhusu sio mahala pake.
Ni wa nyumbani mwake.
Mwenye nyumba amekuja. Mwambie jirani yako, mwenye nyumba amefika. Hivi tuliopanga tunapoambiwa mwenye nyumba amekuja tunakuwaje huko? Mwambie tena. Mwambie bwana sikie nyinyi. Anasema lazima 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 mumsikilize mwenye nyumba. Anataka nyumba yake. Hivi utakatalia?
Hapana.
Haya, amekuja mama mwenye nyumba kwenye banda lako, kwenye chumba ulikopanga, wamefika wenye nayo wanataka. Hebu unafanya
Naondoka.
eh?
Taondoka.
Uta muulize uliye nayo kwenye hiyo nyumba.
Ondoka.
Mwambie unaondoka uondoki. Anasemaje? Hii nyumba bwana, maandalio yake hayakuwa haya. Magonjwa yanayotubeba tunajitakia, shida tunazopitia tunajitakia, watu wa Mungu tunajitakia. Lakini ili andiko linakolenga leo linathibitisha na kutambulisha kwamba huo moyo ni hekalu la nani? La Mungu. Maanake Mungu alikuumba wewe kwa ajili ya kumwabudu yeye. Kuna wengi sana huwa wananibisha na kusema hatukuumbwa kwa ajili ya kuzaliana. Sio shughuli tuliojia hapa nyinyi. Haya mambo ya kuzaliana ni ziada. Mwambie jirani yako ni ziada. Yasikusumbue, hayo ni ziada. Anasemaje jirani? Yaani sisi tuliumbwa kusudi kubwa ni kumwabudu yeye Mungu. Kwa sababu huo moyo ni hekalu la kwake muda wote, masaa yote, popote unapokuwa, mpe nafasi yeye. Yeye anataka kufanya kazi, watu wa Mungu. Kimwili akija askari au kiongozi wote wa serikali kwako, ukimzuia, sio nakushtaki wewe. Na shtaka lenyewe naambia ulimzuia kiongozi wa nini? Kufanya nini? Kufanya majukumu yake. Kwa hiyo unatakiwa kufanya nini wewe?
Shtakiwe.
Kwako ashtakiwe nani kwako?
Huyu mgeni aliyepanga.
Hebu mwambie leo unashtakiwa.
Leo unashtakiwa.
Mwambie tena.
Leo unashtakiwa.
Anasemaje?
Lazima akubali.
Yeye amesemaje ulivyosema? Hujasikia sauti yake ndani? Mioyo migumu. Mioyo ni migumu. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Endelea mtumishi.
47.
Amina.
Naye akawa akiwafundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi Na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza.
Basi inatosha. Kila siku. Kwa sababu wale watu walikuwa mwilini hawakumuelewa yule mtu. Na Yesu wakati anakuja anapitia yote hayo na akihubiri hiyo Injili, watu hawakuangalia alikokuwa anaelekea, walikuwa wanaangalia pale walipo. Ndio maana uokovu kwao ilikuwa ni gharama. Manake walijua kwamba yeye amekuja kuharibu kazi zao. Ni kazi gani? Unajua kuna sehemu walimuita yeye ni Beelzebuli. Bali manake mkuu wa nini? Afu yeye akawauliza, kama mimi ni mkuu wa pepo, wanenu na watoa kwa nani? Kama mimi mtume ni Freemason, je, huyu ndugu yako namkomboa kwa Freemason au kwa nani? Eh? Kwa Yesu.
Freemason.
Au namtoa kwa Yesu? Nampeleka kwa Freemason? Yesu yeye naye hana nguvu. Sasa unakubalije wewe kutolewa huko? Eh? Wewe hujanielewa. Rudia 46. Naomba uwe makini hapo. Tunaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Nini?
Maarifa.
Na upande wa pili wanatutoa kwa Kristo kwa sababu ya kukosa nini?
Maarifa.
Kristo siku zote ana nguvu. Ni zaidi ya miungu mingine. Inakuwaje wewe unachanganywa katika hilo? Moyo wako umebeba nini? Malizia hapo hiyo 46, rudia tena.
Luka 19:46 akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Magonjwa yanatafuta nini ndani mwako? Kama wewe ni wa Yesu, inakuwaje magonjwa yanaishi humo? Mimi ambaye ni Freemason, inakuwaje nayatoa magonjwa kwako? Na wakati magonjwa asili yake ni ya Freemason. Hebu naomba muwe na maarifa. Nanielewa lakini? Nyie hamnielewi. Hamnielewi. Miungu inawasumbua. Kuna kampeni iko kuzimu siku zote ambayo kanisa la Kristo halikulijua. Hawakujua kwamba mtu leo anaokoka lakini kesho anaanguka. Hawakujua ni kwa nini. Kuna kampeni. Narudia tena. Inakuwaje wewe ni wa Yesu afu unaumwa? Afu anakuja mtu anataka kukutoa magonjwa, wanasema yeye ndio shetani. Na wakati unajua kabisa magonjwa yanalimwa kwa nani?
Kwa shetani.
Atayatoa yapeleke wapi?